Usafiri wa treni kati ya maeneo ya Gongo la Mboto, Pugu na Ubungo unatajwa kupunguza adha ya usafiri wa umma kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Treni hiyo inaripotiwa kuwa kimbilio la watumiaji hao kwa kuwa huokoa muda wa kuwa katika foleni hasa nyakati za asubuhi na jioni. Katika sehemu ya 5 ya simulizi ya daladala jijini Dar es Salaam, mwandishi wetu Gervas Mwatebela anatuletea simulizi hiyo kwa kina zaidi.
Baadhi ya maeneo jijini kuna treni, usafiri unaonekana kuwasaidia wananchi hawa.
Katika miaka ya nyuma tulikuwa tunapata shida sana kugombea magari, kusukumana kwenye magari, lakini toka lilipokuja wazo la Mwakyembe kwamba treni zianze kufanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam, usafiri wa ndani, kwa kweli si usafiri wa treni umetukomboa kwa kiasi kikubwa, sio kazi wa Gongo la Mboto.
Usafiri wa treni umeturahisishia kidogo kutokana na wepesi na kuwahi shughuli zetu. Sasa hivi magari foleni na isitoshe na level seat, mtu unakaa muda mrefu hujapata gari.
Nzuri, inasaidia sana hasa kwa watu wanaotoka maeneo kama ya Gongo la Mboto, inapunguza msongamano.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe anazungumzia uanzishwaji wa usafiri huo alipokuwa katika Wizara ya Uchukuzi.
Mafundi wa TRL wote kipindi waliokuwa wamestaafu, na namshukuru sana alikuwa engineer Kisamfu pale, fanya kazi kubwa sana. Tukawaita tukawaambia, mimi nina pesa kiasi hiki, nakumbuka ilikuwa shilingi bilioni 3. Hii mimi nawaachia wiki nzima bilioni 3, nikiwaambia mnitengenezee vichwa vya treni vilivyoharibika vyote hapa ni scrap vitu hapa, na mnikarabatie mabehewa si chini ya 15. Wakakaa wakasema sisi vichwa vya treni hapa vitatoka vitatu na mabehewa 14 15. Jamani, mnaniahidi ndio, kwa sababu ilikuwa ni uamuzi mgumu kidogo, kwa sababu ingeshindikana umepoteza pesa ya serikali. Lakini nashukuru Mungu, wale wazee walifanya kazi usiku kucha.
Maboresho ya safari za treni hiyo yanabainishwa na meneja wa treni za abiria TRC Ringo Mboma.
Kuna studies zimefanyika za maeneo tofauti tofauti, kuna kwenda Bagamoyo, kuna kwenda Twangoma, kuna kwenda Kongowe, kutakuwa na nyingine inatoka Chamazi zinaungana kule. Kwa hiyo tutakuwa vizuri, tuna mpango wa kuikamata jiji kwa kutumia usafiri wa treni.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe anasema lengo la serikali ni kwenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia ya usafiri na miundombinu kwenye miji mikubwa.
Malengo yetu ni kwamba sasa hivi tutaendelea kudesign kwenye miji, kila tunapopitisha treni idadi ya watu ikishakuwa ni kubwa, ikafika mahala kwamba mabasi hayawezi, na kama yataweza ni kwamba hayatakwenda kwa sababu magari yatakuwa mengi, msongamano unakuwa mkubwa. Basi tunaingiza design ya treni ili iweze kubeba watu wengi, iwafikishe maofisini kwenye shughuli zao za kiuchumi kwa muda mfupi.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanategemea usafiri huu wa treni kwa ajili ya kuwahi katika shughuli mbalimbali katikati ya jiji. Kutoka Dar es Salaam, Gervas Mwatebela, TBC.